Sijui mimi nitakapokutana na Uchebe itakuwaje, yani sijui nitamwambia vitu gani, lakini amenikera. Yani nimekerekwa moja kwa moja. Amenikera yani kama mtu ambaye yani amenikeresha. Yani hata yani amenikera. Mpige mwanamke kiasi kile. Alafu sasa sio mara moja. Na Shilole mimi ni mshikaji wangu. Uchebe pia ni mshikaji wangu. Lakini kitendo alichokifanya Uchebe kusema la kweli ni kitendo ambacho inabidi kilaaniwe.
Yes, kutoka Weusi, au sio? G Nako, G Warawara, the Kankara, the finest of AR, au sio? Moja kati ya wasanii ambao pia tukisema tuna mention, au sio? Kutoka Weusi, tunaweza kusema namba ngapi hivi tunaweza tukakaa?
Sisi hatujajipanga kinamba, sisi sio shule.
G, inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu.
Fresh.
Yeah man.
By the way, hongera sana. Nimependa jinsi ambavyo umeflow na zile flow za kikubwa kabisa kwenye Weusi Interlude pale mzee. Umeua sana, ni unyama wa hali ya juu sana.
Shukrani sana.
Na line moja ambayo pia nilisema G Nako lazima kama anampitia pitia hivi nu kwamba chora tattoo ya shishi. Sababu tattoo ya shishi amechora.
Hiyo kwa line ya Marisa. Ilikuwa line ya Marisa hiyo. Unajua yani ndio vitu kama hivyo yani unajua. Kwa wakati mwingine yani ni vitu kama hivyo ambavyo sio vitu ambavyo yani vinaweza vikawa vinatuuza kivile, yani sio vitu ambavyo vinaweza vikawa ni biashara, yani kwa upande mwingine ni vitu ambavyo unaona tu vinakuwa vinachafua industry yetu. Yeah.
Uliwahi kufikiria hata siku moja labda G Nako tutamuona nje ya Weusi, kwa sababu umesema ili utrendi ni lazima ujitoe ndani ya lebo?
Yani unajua namna wimbo ulivyokuwa umekaa ni kwamba wakati mwingine mtu ambaye anatafuta njia ya kufanya kitu fulani atafanya kitu chochote kile in order tu apate kuonekana ama apate kutrend. Unaelewa? Kwa sababu trend imekuwa kama ndo yani ndo njia yetu, tunaona kama ndo njia ambayo ya kutokea, kitu ambacho sio kweli.
Mnyama Mwijaku.
Kazi zako ndo za kufanya utoke. Yeah.
Sawa. By the way, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Vanessa Mdee, mshikaji wako, mmefanya naye baadhi ya ngoma I think na Ball, mnakutana studio. I think umekutana ile na podcast yake, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na career yake. Ilifikia pia mwisho wa siku aliamua kuwa mlevi, alikuwa na fake maisha. Ilikugusa kiasi gani kama mwanamuziki, lakini pia same time kama mtu ambaye ni mtu wa karibu na Vanessa? I think ulikuwa unamuona maisha ambayo alikuwa anaishi, wakati mwingine labda alikuwa na fake au alikuwa anaishi maisha ambayo ni real.
Sitaweza kuzungumzia zaidi kwa sababu naona kama ni maamuzi mazito sana kwa mtu ambaye kwa sehemu ambapo alikuwa amefikia, na mimi I think alikuwa amefikia kwenye position ambayo sikutegemea kama kuna vitu vya design hiyo alikuwa anapitia, japokuwa changamoto huwa zipo, lakini sikuwa nimejua kabisa kwamba yupo katika hiyo level ya changamoto ambazo alikuwa anazipitia. Lakini kwenye maisha bana, kila mtu anakuwa na maamuzi yake, lakini personally naamini kabisa Vanessa yuko kwenye position nzuri na alikuwa kwenye position nzuri sana ya kibiashara kwa upande wake, lakini kuitangaza pia tasnia ya mziki. Na unajua maamuzi ya mtu maamuzi ya mtu, lakini sio maamuzi ambayo labda mimi naweza kusema nimefurahishwa nayo. Unaelewa, kwa sababu mimi nilikuwa namuona ni mtu ambaye yuko potential, ni mtu ambaye nilikuwa naona kuna sehemu ameshafika ambayo kuna watu wanapambana kufika hapo alipokuwa amefika yeye, lakini unajua maamuzi ya mtu ni maamuzi ya mtu. Yeah.
Ulimpigia simu baada ya kuona ile podcast yake kwenye YouTube channel yake?
Hapana, sikumpigia simu kwa sababu unajua kuna vitu vingi in between, kwa hiyo inabidi kwanza uache lipite, alafu swala la simu, swala la kuzungumza huwaga linatokea automatic. Wakati mwingine mtu anapotoa maamuzi mazito kama hayo inabidi kwanza umwache, kwa sababu huwezi kujua vitu gani ame go through mpaka kufikia uamuzi ambao amefikia.
G Nako ni baba wa familia na ana familia yake nzuri sana ambayo pia ni very smart. Hatujai kuona maskendo skendo mengi kwenye mitandao ya kijamii na nini. Kwenye Instagram leo kuna kitu kina trendi sana kuhusiana na Uchebe kumchezesha vitasa vingi sana Shilole. Na we ni baba bora kabisa na najua litakuwa limekugusa kwa namna yake. Comment yako ikoje?
Nimesikitika sana kusema la kweli, na mimi hili swala nimeliona jioni hii ya leo.
Na Shilole mimi ni mshikaji wangu, Uchebe pia ni mshikaji wangu, lakini kitendo alichokifanya Uchebe kusema la kweli ni kitendo ambacho inabidi kilaaniwe. Yaani sijategemea mtu kama Uchebe ambaye mimi nakutana naye tunazungumza, na mimi nimepata link ya Uchebe kutoka kwa Shishi. Yaani mimi na Uchebe tumejuana kupitia Shilole. Kusema kweli nimeumia na nahitaji muda, yani nimehitaji muda wa kutafakari, yani kwamba unafikiaje level ya kumpiga mwanamke kiasi kile. Alafu sasa sio mara moja, sio yani hata kama amekukosea kiasi gani, kuna namna ambao unaweza, kuna vitu vingine ukawa unaviepuka, ama sio lazima kumpiga mtu kiasi kile kudhibitisha labda kwamba wewe ni mwanaume ambaye labda ni jasiri, ama wewe ni mwanaume ambaye labda unajua sana kuhandle issues za mahusiano ili uonekane labda wewe ni mtu fulani, ama unayemfanyia hicho kitendo kuone wewe ni mtu wa design fulani. Ni kitendo ambacho inabidi kikemewe kwa nguvu zote. Na sijui mimi nitakapokutana na Uchebe itakuwaje, yani sijui nitamwambia vitu gani, lakini amenikera. Yani nimekerekwa moja kwa moja. Amenikera yani kama mtu ambaye yani amenikeresha. Yani hata yani amenikera.
Hata kidogo.
Kanikera, unajua yule mtu amekukera, yani amenikera kabisa kutoka rohoni kabisa, kanikera. Yeah.
Ukikutana na Shilole leo, maana nimepiga story leo pia na Baba Levo akasema bana kufikia kwa hatua hiyo aliyofikia mara 10 tu akaachana kabisa.
Nafikiri inaweza kuwa uamuzi wa busara sana. Uamuzi wa busara kama amekuwa anapitia hayo, ni kwa sababu unajua kuna ile mara moja mara mbili unaweza kusema okay, lakini sasa mkuu unapitia unaendelea unaendelea unaendelea, na sidhani kama ni mwanaume ambaye anamfaa. Yeah.
Anyway, G bana, tujapata msanii 2020, hatujapata msanii kutoka Arusha. Tatizo nini?
Unazungumzia
Msanii mpya kutoka Arusha, maana tunamuona Motra anajaribu.
I think imekuja na vitu vingi, lakini najua kuna wasanii ambao wanakomaa, wanatafuta njia zao, labda tu hawajapata nafasi, lakini wapo watu wanakomaa, na nafikiri labda 2020 haijaisha tutawasikia, kwa sababu katikati hapa kwa kuna corona, vitu vingi vilisimama, lakini najua nafahamu wasanii ambao wanapambana na wasanii wakali, na tuombe Mungu uzima. Nafikiri 2020 kabla haijaisha tunaweza tukasikia wasanii kutoka Arusha.
Najua tukiachana na Motra ambaye pia ni mshikaji wako, unajaribu unampambania pambania kidogo. A-Town kule nani unamuonaonaga, yani unasema huyu mshikaji kama akija mjini tukamshika Weusi au akamshika G Nako au akipata nafasi hivi anaweza akasogea kwa namna yake.
Sio kushika tu, lakini wasanii wapo. Kwa haraka haraka hapa siwezi kutaja mmoja mmoja kwa sababu mimi na washikaji wengi sana town ambao wana nini. Lakini kwa haraka haraka siwezi kutaja, lakini naamini wapo, si chini ya wasanii labda kama 8 10 ambao najua wanafanya vizuri, isipokuwa muda wao hujafika ama hawajapata njia sahihi. Yeah.
So anyway, tumepiga story moja zaidi, lakini pia G album lini na tutegemee nini labda ya 2020?
Of course album yangu mimi imeisha, lakini nimerudi tena studio kuiwekea vikorombwezo. Album ya Weusi ndio imeisha kabisa. Tunamalizia tu mambo ya makaratasi na nini na watu ambao wa madistributor, and then album inatoka. Yeah.
Hongera tena mara ya pili kwenye Weusi Interlude. Mzee umeua mpaka nikatetemeka kabisa G.
Shukrani.
Unapania mwanangu.
Hivyo lazima kupania kaka. Kwa hiyo simuona vichwa vile ambavyo viko vimesimama pale. Tutaacha kupania.
Na ni interlude best kabisa kutoka Weusi, I mean, Wanene TV, si ndio?
Yeah, lakini nikwambie tu vile ni vitu ambavyo kama Weusi tunaifanya kiurahisi sana yani. Kuna muziki ambayo inatusumbua kutengeneza, lakini vitu kama vile sio vitu ambavyo sio moja ya vitu ambavyo vinatusumbua kutengeneza. Tunamalizana navyo yani mapema tu. Yeah.
Hey, bana.
Sijui mimi nitakapokutana na Uchebe itakuwaje, yani sijui nitamwambia vitu gani, lakini amenikera. Yani nimekerekwa moja kwa moja. Amenikera yani kama mtu ambaye yani amenikeresha. Yani hata yani amenikera. Mpige mwanamke kiasi kile. Alafu sasa sio mara moja. Na Shilole mimi ni mshikaji wangu. Uchebe pia ni mshikaji wangu. Lakini kitendo alichokifanya Uchebe kusema la kweli ni kitendo ambacho inabidi kilaaniwe.
Yes, kutoka Weusi, au sio? G Nako, G Warawara, the Kankara, the finest of AR, au sio? Moja kati ya wasanii ambao pia tukisema tuna mention, au sio? Kutoka Weusi, unaweza ukasema namba ngapi hivi tunaweza tukakaa?
Sisi hatujajipanga kinamba, sisi sio shule.
G, inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu.
Fresh.
Yeah man.
By the way, hongera sana. Nimependa jinsi ambavyo umeflow na zile flow za kikubwa kabisa kwenye Weusi Interlude pale mzee. Umeua sana, ni unyama wa hali ya juu sana.
Shukrani sana.
Okay. Anyway, zile flows na natupa nyuma kidogo, lakini pia namuona G Nako ambaye pia wa Nako Tunakosoja, ni flows ambazo pia tulikuwa tumezimiss kidogo. Ni jinsi ambavyo ulikuwa umepania au ni aje?
Hizo zote ni flow zangu, hivyo vote ni vitu vangu. Yaani ukizungumzia flow hizo, flow hizi, flow zile, zote ni za kwangu, yani ni vitu ambavyo naweza kuvifanya, so zipo. Yeah man.
Kwa ukubwa ambao pia tumeona kwenye Weusi Interlude pale, na jinsi ambavyo comment zimekuja nyingi sana, flow zako na line ambazo pia zimezungumziwa mtaani na nini. I think unakutana na hizo comment nyingi ambazo watu wanazungumzia kuhusiana na line za Lord Eyez, line za Joh Makini, I think. Ingawa pia wewe sio kihivyo, hatujie kusikia sikia kuna maneno maneno fulani watu wamezungumza, maneno yamekuwa mengi, kila mtu anazungumza kwake. Umekutana na hiyo comment na imani?
Sijakutana nazo kivile, lakini ni comment ambazo zipo, ambayo vitu ambavyo vinazungumzwa ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye mistari. Yeah.
Una accept vipi kuhusiana na kile ambacho pia tunazungumza mtaani? Ni vitu ambavyo vipo kweli au tu machizo wameamua kuandika zile line?
Vitu gani?
Kama pale ambapo ana Lord Eyez kama amempitia Nikki Mbishi kidogo mle ndani.
Hapana, hamna, hamna kabisa.
Ni kweli pia weusi wanatunza utamaduni?
Of course sisi ni wana hip hop. Yeah. Na utamaduni ni yani unaposema utamaduni ni kama unasema culture. Unajua hiyo imekuwa hivyo kwa sababu yani limetumika neno utamaduni kwa sababu ni tamaduni, lakini ni kama vile kusema culture. Na at the same time kwenye ule mstari kulikuwa kuna mstari ambao umetoka kama kuzungumzia culture alafu na utamaduni. Kwa hiyo asingeweza kusema culture culture. Unaelewa? Kwa hiyo yani ni namna tu ambavyo watu wanavyochukulia vitu, lakini si hatupo kabisa kwenye mlengo huo, wala haujawahi kuwa mlengo wetu sisi kudisidisi watu na vitu kama hivyo.
Nilisikia shabiki mmoja akisema kwamba weusi sio watu fulani ambao wanajaribu jaribu kuingia kwenye mabifu na nini, kwa sababu watu
Hatuko kabisa kwenye huo upande. Yaani sisi tunajiona kabisa malengo yetu na sehemu ambapo tunataka kuelekea ni njia mbili tofauti, so hatupo huko. Yeah, tuna vitu vingi sana vya kufanya.
jamaa mmoja akasema kwamba weusi bwana ni watu fulani wa kimya na mpaka wameamua kuzungumza hivi kuna kitu sio bure.
Hapana. Lakini interview sio kwa ajili ya hiyo issue. Yaani sitaki kuikae kama kuna issue fulani inazungumziwa, hapana. Na hata interview haitakiwi kwa sababu ya hiyo issue.
Kwa nini G Nako hana mjini mjini mwingi, ule mjini mjini mwingi huwa tuoni kama G Nako na G Nako hataki kutrendi, kwa nini?
Mjini wazungumzia ni upi? Mjini mjini.
Mjini mjini ule mjini mjini mwingi watu wanataka kutrendi.
Mimi mtoto wa mjini lakini sina umjini mjini mwingi. Mjini mjini mwingi ukizidi unakuwa ushamba, si unajua? Unakuwa mjini mjini mwingi, unakuwa mjuaji mjuaji, ujanja ujanja, unakuwa ushamba. Watu siku hizi wanataka vitu ambavyo vilivyonyooka. Na katika wimbo ambao umeusikia nilikuwa najaribu kuaddress namna ambavyo watu wanaona kila kitu ambacho kinafaa kwenda kwenye mitandao ni kitu ambacho kiko opposite na matakwa, naweza kusema matakwa kwenye jamii yetu. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuaddress wale watu ambao wanaleta miayusho. Yeah.
Na kuna moja kwenye nataka kutrendi, kuna kitu ambacho pia nilikisikia ulizungumzia kuhusiana na mtu akitaka kutrendi Bongo lazima atoe video ya pilau. Nikisema nikamwona G Nako lazima nimuulize inakukera kiasi gani watu wanavyotaka kutoa vitu kama hivyo, afu mwisho wa siku mtu anataka kutrendi.
Of course ni vitu vya kipuuzi na ndio maana nimeviaddress. Namna ambayo nilivyoviaddress ni viaddress kwa namna ya usanii, yani art ilikuwa inatumika. Kwa hivyo unaweza kuona kama kitu ambacho kimeelezewa straight, lakini kina Kina undani wake na ukikitafakari unaona kabisa kwamba hii ni kitu ambacho kwa kinaadresiwa katika minajili ya kufundisha zaidi. Na mimi kitu ambacho vitu kama vile vinanikera 100% moja kwa moja yani, na ni vitu ambavyo vinapaswa vipigiwe kelele kwetu sisi wasanii na mpaka media kwa ujumla, kwa sababu ni vitu ambavyo unajua havijengi jamii yetu, vinaibomoa. Unajua watoto wetu wako kwenye mitandao na sidhani kama wanapaswa kuviona vitu ambavyo vinatakiwa kuonekana kistaili hiyo, unaelewa. Na kinachoniuma zaidi ni kwamba wakati mwingine watu wana vitu vinavyotokea vya staili hiyo ni watu ambao wanakuwa pia kwenye tasnia ambayo mimi nipo, unaona. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wakupigia kelele. Yeah.
Sawa. Na hii style ya watoto wa kike najua umeipita nayo kwenye verse yako kwenye Nataka Kutrend, umesema kwamba ili utoboe sasa hivi lazima utembee na Simba ama Kiba.
Yeah, nilikuwa naelekea kwenye mlengo ule ule kwamba unajua wakati mwingine mtu anakuwa anajiona labda kuna sehemu akiwa amejiweka, amejiposition, anaweza akawa anatafuta umaarufu zaidi akapata umaarufu zaidi. Lakini niliwaaddress wale kwa sababu ni watu ambao wanafahamika, lakini ni inatokea, yaani ni kitu ambacho kinazunguka. Wale nimewaadress kwa sababu wale wanafahamika zaidi. Yeah.
Kwa nini watu wasizungumzie labda let's say bana mimi nishatembea na G Nako ama nishatembea na Joh Makini?
Au yani vitu kama hivyo vipo of course, lakini pia kuna namna ambao watu ambao wanafanya hivyo vitu wanataka wapate majina kupitia vitu fulani, unaelewa, na wanafahamika watu ambao labda wanaweza kuwa wanajisifia kwa sababu tu, unaelewa, mimi labda nimetembea. So hata na wale ambao niliwataja, lakini labda nimetembea na mtu fulani in order tu kupata umaarufu ama kujikuta labda wewe unataka kujiposition katika sehemu fulani.
Hey, bana G Nako kutoka Weusi tumepiga naye story vizuri sana. Of course umesikia amezungumzia kuhusiana na mchongo mzima wa ndugu yetu Shilole, jinsi ambavyo hajapendezwa nacho kabisa kwa kile ambacho jamaa amekifanya. Bana tutapiga story na star mwingine kupitia hapa Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram naitwa Roger Mastori, lakini pia behind the camera mshikaji wangu anaitwa Brotherhood_255.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.